Hujambo mpenzi mtazamaji, asante sana kujumuika nasi ikiwa ni wiki ingine tena ambayo tunaweza kuzungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na masuala ya kisiasa, masuala yanamhusu mwenyeji wa kawaida na Mkenya. Vile vile ambapo tunazungumzia masuala haya, kuna masuala ambayo yanaendelea kuibuka huku mambo haya yakiendelea kujitokeza waziwazi. Kuna suala la kuweza kuondolewa kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na masuala mengine ambayo yanakuhusu wewe mwenyeji wa kawaida. Mpenzi mtazamaji ambaye unazungumza nasi siku ya leo, kumbuka kuweza kutuma ujumbe mfupi kwenye mitandao ya kijamii. Swala hili la kuondolewa kwa Rigathi Gachagua na masuala mengine ya kisiasa yanapoendelea kupata nyanja zake hapa nchini Kenya, basi yataweza kuchukua nafasi gani? Sipo peke yangu, tutakuwa tunazungumza pia na kiongozi hapa apate kunieleza wazi wazi mustakabali wa taifa upo namna gani. Jina langu ni Moses Okech na hii ni Bunge la Wenyeji. Asante sana kujumuika nasi. Tafadhali jitambulishe alafu tuanze kazi.
Kwanza ningependa kushukuru Bunge la Wenyeji. Mimi naitwa Austin Amimo. Mimi ni Mkenya, napenda mambo za kisiasa na uongozi. Pia nafanya mambo na SDGs. Mimi pia ni civil engineer and huo ndio mimi.
Kabisa. Mkenya halisi akisema kwamba anapenda masuala ya siasa anamaanisha nini?
Nikisema napenda maswala ya siasa, namaanisha ya kwamba naweza changia kwa mambo za kisiasa. Naweza taka pia mimi nikuwe mwanasiasa pia, na pia kwa sababu siasa ndio uongozi wa nchi yetu. Katiba, njia ya uongozi imeeleza ya kwamba lazima ukuwe mwanasiasa. Na sasa hiyo ndio napenda uongozi. Kwa sababu bila uongozi hakuna mahali tunaenda.
Kabisa. Kwenye sekta ya siasa unajua kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea kuibuka sasa hivi tunapozungumzia kuhusu mustakabali wa taifa, hasa wewe unaangalia kwamba taifa la Kenya lipo namna gani?
Kwa maoni yangu taifa la Kenya linaendelea vizuri. Siwezi complain sana kwa sababu kila kiongozi ako na nguvu yake na ako na tashwishi yake pia. Yeah.
Kabisa. Ni matatizo kama gani ambayo tumeshuhudia kufikia sasa?
Kenya uongozi wa sahi uko na shida sana ya corruption. Kuna uadilifu sana unaendelea, na hiyo ndio shida kubwa, na viongozi kutochukua responsibility ya hizo shida ya hizo ulegevu wao. Na pia shida ingine tuko nayo kama Wakenya, kama Wakenya wenyeji sasa hawataki kujipa, hawataki kuchukua nafasi, hawataki kuingia katika uongozi, hawataki kuchukua na wakipewa fursa kama ya uchaguzi, wengi wa Wakenya hawapigi kura. Na hiyo ni shida kubwa sana. Na hata wengine wakipiga kura wako na hawaangalii kiongozi ni nani, wanaangalia kabila na yule anayewapea kitu kidogo. Hiyo ni shida kubwa sana. Naweza sema uongozi ambayo tuko nayo sahi, hatungetarajia mingi kuliko yenye wanatupatia. Mimi naweza sema kabla tuwachague walikuwa wabaya zaidi. Hata sahi naweza sema Gen Z wamefanya sahi wanabadilika kidogo, lakini kabla tuwachague tulijua walikuwa wabaya, lakini kwa sababu walikuwa kabila yetu, kwa sababu walikuwa wanatupia kitu kidogo, tuliwauzia uraia wetu na wanatutenda jinsi wanapenda.
Kabisa. Ukiangalia jinsi tumekuwa na uchaguzi kadhaa kuanzia taifa lipate uhuru wake, tumekuwa na uchaguzi kadhaa. Wewe unahisi kwamba baadhi ya wenyeji ama wenyeji wengi, that is wa Kenya, wamekosea wakati ambapo wanachagua viongozi ili kumakinikia kazi zao, hawajawachagua kwa umakinifu zaidi, ndiposa watakapoingia kwenye uongozi wanakosea kabisa?
Naweza sema Kenya demokrasi sio demokrasia. Demokrasi ya Kenya ni kabila. Demokrasi ya Kenya ni urafiki. Demokrasi ya Kenya sio uongozi, bali ni utapeli. Sasa naweza sema kwa uchaguzi ambavyo tumekuwa nazo, Kwanza naweza sema wengi wanaochagua hawachagui kwa sababu wanachagua kiongozi, wanachagua kwa sababu ni mtu wao, ni mtu wetu. Yeah.
Na hiyo mtu wetu imetuathiri namna gani kama taifa?
Kama taifa tumekuwa na viongozi wabaya. Kama taifa hatujaweza kwenda kusonga mbele ile kiwango tunafaa tusonge mbele. Lakini pia naweza sema on a positive note kwa ni kuwa Kenya pia imeweza kuendelea kidogo, iko mbele ya nchi mingi sana ambavyo wenye tulipata uhuru pamoja tangia 1963. Naweza sema zile nchi ambavyo walipata uhuru katika hizo miaka, naweza sema Kenya iko mbele yao kidogo. So naweza sema step by step, lakini tunafaa kukua mbele zaidi. Yeah.
Hebu tuzungumzie swala sasa ambalo limekuwa likisheheni kwenye mitandao na imani kwamba pia watazamaji wanaendelea kushuhudia masuala kama haya yakiendelea kuangaziwa kwenye mitandao ya kijamii na pia kwenye runinga mbalimbali hapa nchini Kenya. Vile vile kuna swala la kuweza kuondolewa kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, na swali ambalo mpenzi mtazamaji unaulizwa siku ya leo ni kwamba tumekuwa tukishuhudia kwamba kumekuwa na tetesi kwamba Rais William Ruto pia anaiongoza taifa kwa njia isiyo bora. Je, unahisi kwamba ni wakati wa kufa dereva na kufa makanga? Wacha nikupe nafasi kuchangia swala hilo.
Aha. Kwangu kufa dereva na kukufa makanga. Wacha kwanza ni rifaa kwa mwanasiasa mmoja ambaye ni mbunge wa Rarieda, Senior Counsel Otiende Amollo. Otiende Amollo aliweza kuchangia akasema jinsi Wakenya wanaweza fikiria kutoa madereva na makanga pamoja. Kwa sahi Kenya haina dirisha kama hilo kwa sababu Kenya halina IEBC. Sasa na sheria inasema mkitoa dereva, speaker wa bunge National Assembly anafaa achukue aendeshe gari kwa miezi kama 6, alafu kisha tuweze tukarudi kwa uchaguzi. Lakini hilo haliwezekani kwa sababu hatuna wale watachangia uchaguzi. Sasa mimi kama Mkenya naweza sema sio hali mzuri kukua bila dereva, na hata ingawa dereva sio mzuri vile, lakini ni sisi wa Kenya ndio tulimchagua. Ni sisi wa Kenya. Juzi nilisikia naibu wa rais akisema alichaguliwa na 7.2 million. Sijui kama ni kweli ilikuwa kura ya kuibiwa ama kura ya kupigwa, lakini ile najua kuna watu walimpigia kura. Na sasa hao watu lazima wachukue responsibility. Kenya ikiendelea vibaya ni kwa sababu ya wewe Mkenya, kwa sababu ya mimi Mkenya, kwa sababu sisi tulikuwa na nafasi na uhuru wa kupiga kura, lakini ni sisi tuliwachagua.
Ikiwa sasa Austin, tunazungumzia swala la kuweza kumuondoa naibu wa rais, na vile vile tumekuwa pia na swala la je, iwapo sasa tunamuondoa, iwapo masuala kama haya yanaendelea kuangaziwa, na je, una uhakika kwamba mambo mengi yataweza kubadilika hata baada ya kuweza kumuondoa? Kuna viongozi wengi ambao pia tumeona hawamakiniki kazi pale kwenye serikali. Je, kwamba hili la kuweza kumuondoa sasa naibu wa rais litaweza kusanifisha anga ya siasa hapa nchini Kenya?
Naweza sema kutolewa kwa naibu wa rais sio kwa kusaidia uongozi wa Kenya. Ni hali ya kisiasa, ni ile ugomvi za kisiasa za kawaida. Naweza sema kwa kizungu hakuna good intention kwa kutoa rais. Kwa sababu wale wanaomtoa pia wako na, ningependa kuuliza Wakenya wenzangu. Nimesikia wakisema kuna pesa anasingiziwa, ameiba, na naweza penda kuuliza hizi pesa aliziibia wapi? Kwa sababu kama aliziibia Central Bank, mbona tujauliza Kamau Thugge aliibia ministry, ni ministry gani? Mbona tujauliza ma PSS hizi pesa zilitoka wapi? Sasa kumaanisha hizi pesa ambazo anasingiziwa, ama kama ni kweli, basi hadi rais anajua, basi hadi hao viongozi wenye wanamtoa wanajua. Sasa sio ye, mi naweza sema sio, it is not in good faith. It is ni kwa sababu wamekosana, Kwa sababu kuna ugomvi kidogo. Labda nafikiria kuna kugawa, hali ya kugawa ile waliopata haikuendelea vizuri.
Vizuri. Kwa kweli kwenye ushirikiano wa mgao haswa kuna wengi ambao wanasema kuficha white, wanasema kwamba wacha tuweze kumtia mmoja matatani kisha shughuli zetu ziweze kuendelea mbele. Je, hilo pia linaathiri mwananchi wa kawaida ambaye pia anategemea kwamba viongozi hao wapate kuwaongoza kwa njia iliyo bora, na wale viongozi pia wanafanya mambo yao wanasema chini ya maji. Je, itafika wakati ambapo sisi sote pamoja na viongozi tutaweza kusoma kwa kitabu kimoja?
Wakati huo unaweza fika Wakenya wakiamua. Uamuzi kubwa iko kwa Wakenya. Sasa sisi kama Wakenya tuna uamuzi iko kwetu. Ni sisi tunaamua, ni sisi tunasema, ni sisi tunachagua, na tukiamua Kenya iongozwe vilivyo inawezekana.
Kweli.
Yeah.
Alright, mpenzi mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusiana na siasa ambazo zinaendelea kuonekana hapa nchini Kenya, iwapo ni masuala ya kuweza kumuondoa naibu wa rais Rigathi Gachagua na pia sekta mbalimbali ambazo hazijatia fora hapa nchini Kenya? Kuna swala ambalo linaangaziwa kwamba kuna wale viongozi ambao hawajaweza kuweka 100% commitment ya kuweza kutia bidii kwenye sekta mbalimbali na wizara mbalimbali walizopewa. Kuna pia swala la uchaguzi ambao uliweza kufanywa mwaka 2022 kwamba Wakenya wanasema kwamba laiti wangalijua kwamba wangeweza kuwachagua viongozi bora. Wanasema kwamba uongozi bora si bora uongozi. Sasa imefikia wakati ambapo tunakaribia mwaka 2027. Je, unahisi kwamba Wakenya bado watafanya kosa lile ama wataweza kuwajibikia kura yao ambao wataweza kuipiga mwaka 2027? Tukiganda tuna Austin hapa kujua uhalisia wa mambo kuhusiana na jambo ambalo limekuwa likiangaziwa la Rigathi Gachagua na pia mambo mengine hususan masuala ya siasa. Wiki iliyopita bunge la kitaifa liliweza kumuondoa naibu wa rais Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengi zaidi ya 200 wakisema kwamba Rigathi Gachagua apate kuondoka mamlakani. Austin, unahisi kwamba bunge la kitaifa lilifanya vizuri kumuondoa naibu wa rais?
Kwa maoni yangu mimi naweza sema naibu wa rais hajakuwa akiperform vizuri. Na mtu ingawa lakini kwa fikra zangu ninajua wengi tulijua naibu wa rais kabla tumchague. Wengi wetu tulimjua na tulimjua haezi perform vizuri. Hiyo ni kweli, tulijua haezi perform vizuri. Sasa kama hatungeweza kufanya uamuzi mwafaka kabla ya kumpa nafasi, then naweza sema angeachwa tu amalize wakati wake.
Kwa hivyo unakubali kwamba mlifanya makosa?
Makosa Wakenya ndio walifanya makosa kwa kumchagua. Hiyo serikali ingeenda nyumbani wakati wa uchaguzi. Kwa sababu kulikuwa na swali mingi, tulikuwa tumeona ishara za corruption, tulikuwa tumeona tukisema mambo na tukisema deputy president aliweza kusema Kenya ni kama kampuni. Na hizi tulianza kuona ishara hata kabla ya uchaguzi. Na hata tukiona siku ya leo upinzani pamoja na serikali wanaungana pamoja. Naweza sema ya kwamba kuondolewa kwa naibu wa rais hata ingawa haperform vizuri, lakini sio ni witch hunt kwa kizungu.
Kweli, ikiwa ni witch hunt basi itakuwa tatizo basi, sivyo? Ukiangalia jinsi mustakabali wa taifa unavyoendeshwa, Wakenya pamoja na serikali kwa jumla walichukua nafasi kubwa sana ama wakati mwingi sana kujadili swala la kumuondoa naibu wa rais. Je, unahisi kwamba kuna masala mengi ama mambo mengi ambayo yangeendelea kushughulikiwa kando na kuweza kushughulikia tu swala moja?
Kuna mambo mengi za kushughulikiwa, lakini uongozi ndio mwenendo wa kila kitu. Umbali unafaa kwenda inategemea na uongozi ambao uko nao. Sasa kuna hayo maswala ziko mingi, lakini uongozi inafaa itangulie. So kwa hiyo nafasi walipewa, Mi naona hakuna shida. Yeah.
Kabisa.
Uongozi ni muhimu.
Uongozi ni muhimu na vile vile hebu nizungumzie kuhusu uongozi bora, si bora uongozi.
Uongozi bora, kwa jinsi ninavyoiona mimi mwenyewe, uongozi bora unafaa kuliko bora uongozi. Kwa sababu uongozi bora ukiwa tatizo mingi kama masuala kama ya SHA. Mimi naona hii mambo ya SHA ni kuibia Wakenya. Mimi naona kama mambo ya Adani, hata ingawa saa hii nimeona kwa mtandao watu wengi, kwa sababu Raila aliweza kusema Adani iko sawa, watu Wakenya wengi lakini sisi, mimi naweza sema uongozi bora ni muhimu. Uongozi bora unahitajika, sio bora uongozi. Bora uongozi imetuleta hapa kwa Adani. Mahali Kenya inaweza sign contract fiche fiche, hawaeki wazi kwa Wakenya, kumaanisha kuna kitu ambayo inaendelea. Kuna kitu ambayo hatujui ambayo inaendelea. Na hata serikali wakiulizwa wanaenda tu kando kando, hawataki kuelezea Wakenya wazi wazi ya kwamba ni kwa nini walifanya hivyo na mbona hawataki kuonyesha ni kampuni gani waliweza kutafuta hizi contract. Ukiangalia hayo masuala utajua uongozi bora ni muhimu kuliko bora uongozi.
Nafasi ya Rigathi Gachagua itaweza kusalia pale pale, na vile vile tungeona kwamba kuna wale viongozi ambao wangependa kuchukua nafasi hiyo, na pia kuna wale ambao wenyeji ama Wakenya wangeona ni vyema waweze kuchukua nafasi hiyo. Bila shaka unahisi kwamba hiyo nafasi itakapochukuliwa tuweze kuwa na uongozi bora? Maanake bado kuna lalama za Rais William Ruto yeye kukua mamlakani ama kuweza kuwepo pale mamlakani. Hapo pahali ambapo pana nafasi sasa ya Rigathi Gachagua, yeyote ambaye atakayechukua nafasi hiyo, je, unahisi kwamba mustakabali utaendelea kuwa wa uongozi bora hata japokuwa tunazungumzia swala la uongozi mbaya wa Rais William Ruto?
My honest opinion, kwangu kibinafsi naweza sema kuondolewa kwa naibu wa rais itaweka Wakenya pabaya. Kwa sababu rais akiweza kuondoa naibu wake, mwenye sahi, kwa sahi naibu wake ndiye anafanya kama upinzani. Nani atakaa kuweka checks and balances kwa serikali? Kwa sababu tunajua ya kwamba baba Raila, kinara wa Azimio, ameenda kule AU na sasa hakuna sauti mwafaka. Ukiangalia wabunge wa upinzani sasa hivi wako serikalini. Ukiangalia wale walikuwa wamesimama upinzani sasa hivi wao ndio ma CSS. Ukiangalia kina Joho, sasa hivi wao ndio wako uongozini. Na sasa Deputy President amekuwa akiplay kama opposition. Tukimuondoa, tukiweza kumuondoa, yule atakayeletwa atanyamaza, kwa sababu hakuna yule atataka kwenda nyumbani. Sasa hakutakuwa na upinzani Kenya, na Wakenya wenyewe wataumia zaidi. Sasa hivi mambo mengi tumeweza kujua kupitia naibu wa rais, kwa sababu ametoka nje akijitetea, akisema 1 2 3, na Wakenya wanapata kufahamu yale yanayoendelea serikalini. Lakini tukiweza kumtoa aende nyumbani, nani ataangalia serikali kwa waziwazi? Kwa sababu Wakenya wako na shida kubwa. Wakenya ni wanaishi kwa sasa. Wakenya wengi hawatazami mbele. Wakenya wengi wanaishi kwa masuala ya leo. Hawaangalii the ripple effect. Ni nini itafanyika baada ya leo. Naibu rais akitolewa, Rigathi Gachagua akitolewa, yule atakayeletwa itakuwa bora uongozi, sio uongozi bora.
Na tunamalizia awamu ya kwanza ambapo vile vile umezungumzia tu masuala yote kuhusiana na uongozi bora, si bora uongozi, na pia daraja ambalo litawasaidia Wakenya kuvuka kwenye sehemu nyingine ya kupata uongozi bora. Hivi basi unahisi kwamba Wakenya basi watakosa mtetezi? Maanake kama wale ambao walikuwa wanawatetea sasa hivi wanaonekana kuweza kujumuika pamoja ama kuweza kuungana na serikali ambao pia Wakenya walikuwa wanaipinga. Unahisi kwamba Wakenya basi bila shaka watakosa watetezi?
Tayari Wakenya washakosa watetezi.
Namna gani?
Kwa sababu upinzani ndio huwa mara mingi inatetea Wakenya. Kwa sababu kazi ya upinzani ni kuangalia kama serikali inafanya vilivyo ama sivyo. Lakini sasa upinzani ukishaingiana na serikali, sasa hakuna Wakenya hata wakipiga kelele, hizo ni gumzo tu ambazo halizuii ng'ombe kunywa maji. Hiyo ni kelele ya chura. Lakini sasa viongozi ndio wako na nafasi kubwa. Sasa hivi tunaweza sema uongozi wa rais ni mbaya, lakini yale tunaweza fanya inaweza chukua muda. Sasa hivi hata rais akifanya vibaya kwa Wakenya itachukua muda kumtoa, hatatolewa kwa siku moja. Na hata akifanya vibaya, kuna wale wana benefit, kuna wale wanapata umuhimu wa uongozi wake za kibinafsi. Hao pia watajaribu kumtetea kila siku ndio Wakenya wasipate haki yao.
Iwapo kuna swali ambalo linakuja hapa, iwapo Rais William Ruto angepata nafasi ya kuweza kumtetea naibu wake, bila shaka waendelee kufanya kazi pamoja kwa ushirikiano bora miongoni mwao pamoja na kuweza kuwasaidia Wakenya. Rais William Ruto angepata jukumu gani ili kuweza kumsaidia naibu wake? Ama tuseme amekwisha choka naye?
Rais William Ruto naweza sema ndio ako nyuma ya kuondolewa kwa naibu yake. Kwa sababu sisi wote tunajua bunge la taifa. Hao wengi wao hawatumii akili zao wenyewe. Wengi wao wanatumia akili ya rais ama akili ya wale. Kuna jinsi ukiangalia jinsi wamepiga kura kwa masuala mbalimbali, utagundua ya kwamba hawatumii akili zao. Angalia kwanza hata kwa mambo hii ilileta mambo ya Gen Z. Inaitwaje? Finance bill. Finance bill ukiangalia hii mambo wengi wao, kwanza finance bill ya 2023 niliona viongozi wengi walivote yes. Alafu kisha baadaye wakarudi kuambia wapiga kura ya kwamba ilikuwa mbaya. Sisi sote wa Kenya tuliona hata finance bill 2024 wabunge wengi walijua ni mbaya, lakini hawangeweza kutumia akili zao. Sasa naweza sema hata kwa hii swala la kuondoa naibu rais, hii mambo yote iko kwa William Ruto. Kama hangekuwa anaipenda, akisimama tu siku moja awaambie muachaneni na hii mambo, utaona wabunge wote wali vote yes. Itarudi kutoka 200 mpaka less than 30. Hiyo ni ukweli wa mambo.
Kuna jambo ambalo lilikuwa limeandikwa hapa na John Kamau, anasema kwamba na lugha ya Kimombo, if Rigathi Gachagua falls, it will not be with a whimper but with a resounding glamour. Gachagua has navigated the labyrinth of Kenyan politics where power and intrigue intertwine, and his life has been nothing short of tumultuous. His tongue sharp and relentless, his mortar driving him through controversies and confrontations, never one to shy away from a fight. For Gachagua, silence is not an option and retreat is a foreign concept. What is your take on that?
Naweza sema John Kamau amesema kweli, kwa sababu ukiona mtindo wa naibu wa rais, ukiangalia rais, mtindo wake ni kutupa, yeye amekuwa akicomplain, hajawahi chukua responsibility na ni sympathy ndiyo ameishi akitafuta. Lakini this person, naibu wa rais huyo sasa ni yule anatafuta tu maneno za watu, anarusha maneno hapa na pale, na hapo ndiye amekuwa akipata kujulikana sana. Mambo mingi ni controversy. Kwake hakuna siku mambo mzuri inakuja, inakuwaga controversy kila wakati. Hata ukiangalia speeches zake, jinsi anavyoongea ni mtu amekuwa akicapitalize sana kwa vita na kusukumana hapa na pale.
Asante sana Austin, naomba sasa tuweze kuchukua mapumziko mafupi. Tukirejea tutakuwa tunazungumzia tu swala sasa la what is the next step.
Future inakaa namna gani hapa nchini Kenya, ambapo masuala mengi yameendelea kuangaziwa kwa undani zaidi kutoka kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na masuala mengine ya kisiasa. Mpenzi mtazamaji, hii ni Bunge la Wenyeji, usiende mbali, narejea muda usio mrefu.